Na mtazamaji wa Tanga Television, matumaini yangu hujambo na umekuwa na siku njema. Karibu sasa kwenye kipindi hiki maalum ambapo kwa siku ya leo studio ya Tanga Television tumeweza kutembelewa na wawakilishi kutoka huduma wanaoendesha huduma ya Zoe Fellowship ambayo iko chini ya Prophet Elvis Mbonye kutoka kule nchini Uganda. Utakwenda kujifunza mambo mbalimbali ambayo bado hujaweza kuyafahamu kuhusiana na huduma ambazo zinaendeshwa na uongozi huu hapa. Mimi ni Julius Msagati, mpiga picha ni Elias Mzava. Twende wote tangu mwanzo mpaka pale tamati ujue nini hasa walichoweza kutuletea kwa siku ya leo. Karibu ya leo. Na watumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibuni sana Tanga TV jamani.
Asante.
Asante sana.
Na kwa wale wageni, karibuni Tanga.
Asante.
Bila shaka hamkosekani hapa. Sawa, tungependa kwanza kufahamu kwa majina yenu mmoja baada ya mwingine, nikianza na mtumishi pale.
Nasalimu sana nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Tanzania. Nashukuru Mungu kwa nchi hii ambao Mungu amepea kibali kwa sisi kukua mahali hapa na kukua katika Tanga TV. Kwa majina naitwa Leonard Branson Elvis. Mimi ni mmoja wa wakilishi wa Prophet Elvis kutoka Uganda, Kampala.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Tanga, kwa majina yangu ninaitwa Bishop Bright Mashauri Mfinanga. Mimi ni mwenyeji wa hapa Tanga, lakini pia niko nafanya pia kazi katika huduma hii ya Zoe Fellowship kutoka Uganda chini ya Prophet Elvis Mbonye. Mimi ni mwakilishi tu wa hiyo huduma kwa hapa Tanzania, na ninawakaribisha sana. Tuko leo kwa ajili ya kuongea juu ya huduma ya mtumishi huyu Elvis Mbonye kutoka Uganda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tanga yote na salimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Joshua Samson Elvis. Ni mwakilishi wa Prophet Elvis Mbonye wa Uganda wa huduma ya Zoe Fellowship. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote yanayohusiana na huduma anayotumika Prophet Elvis Mbonye wa Uganda.
Kwanza tungependa kuweza kufahamu Prophet ama Nabii Elvis Mbonye ni nani yeye kiujumla?
Prophet Elvis Mbonye ni mtumishi wa Mungu ambao Mungu amemthibitisha kwa ishara, miujiza na maajabu, na zaidi kwa unabii ambao Mungu amempatia, kama vile jina prophet ni nabii ambao ananena neno na inatimia, na ako upande wa Uganda, Kampala City, pale tu mjini tunapatikana katika opposite Lugogo, na ako pale na Mungu anamtumia katika njia mingi, hasa sana kwa unabii. Na nabii Prophet Elvis Mbonye anatumika, yeye ana kanisa, lakini ndio maana inaitwa Zoe Fellowship. Ni kongamano ya makanisa zote, viongozi wa maserikali, viongozi wa dini, kila aina ya mtu anakaribishwa na anakuanga akiongoza ibada hiyo kila Tuesday kule Uganda, na Mungu ametumika sana. Ndio maana akaanzisha kipindi ambao inaruka kila wiki kule Uganda, Kenya na hapa Tanzania. Na kwa sahi hapa Tanzania tuko kwa East Africa Television kila Jumapili saa 2:30 hadi saa 3. Na Prophet Elvis Mbonye Mungu anamtumia kwa unabii. Ametabiri mambo mengi ambao baadaye naamini tutapeana platforms ambao ameweka hiyo records, na unabii mingi ambao ametabiri inatimia. Mungu anamtumia na ni Mungu mtumishi wa kizazi hii ambao tuko.
Sawa sawa. Asante sana kwanza kwa hilo. Sasa labda tungependa pia kuweza kufahamu ukubwa wa hii huduma ya Zoe au huduma ambayo inaendeshwa na Nabii Elvis. Upana wake umefikia katika hatua gani mpaka sasa?
Upana wake ni I can say worldwide, niko dunia yote. Hata katika ibada ambayo tunafanyanga kila Tuesday kule Kampala, watazamaji dunia mzima wanaangalia Kupitia platform ya www.prophetelvis.com inakuanga live kila siku, kila wakati wa ibada. Na katika hiyo mkutano ya Tuesday, watu maelfu ya maelfu wanakuwa katika hiyo ibada, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, kila aina ya watu, hata Waislamu
Kuja kushuhudia.
wanakuja kushuhudia.
Sawa sawa.
Na
Kwa kuongezea hapo, mtumishi wa Mungu Mbonye, Elvis Mbonye, huduma yake yeye ni kubwa, haibezi kwenye dini fulani au dhehebu fulani, hapana. Na yeye wala hana matawi kwamba anafungua labda matawi ya makanisa, hapana, hana sistimu ya namna hiyo. Sistimu yake yeye anayoendana nayo ni fellowship ambazo wanakutana Jumanne kuanzia saa 8 mpaka saa 2 za usiku hapo Kampala. Kwa hiyo wanakuja watu kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka kona mbalimbali za Uganda na nje ya Uganda na East Africa, na wengine wanakuja kutoka Marekani, Ujerumani, wapi, nchi mbalimbali, wanakuja tu kuhudhuria tu ile fellowship. Akifika pale, kwa sababu Mungu amempa kipaji kwa ajili ya kuwahudumia watu na amebeba majibu ya watu, anafanya huduma ile, anawahudumia watu. Wakishamaliza kuwahudumia, basi watu wanakwenda zao. Ndivyo anavyofanya yeye. Kwa hiyo wanakuja wachungaji, wanakuja viongozi wa serikalini, wafanya biashara, Waislamu, Wakristo wa dini zote, wote wanakuja pale kuhudumiwa. Wakishamaliza kuhudumiwa tu basi wanaondoka, wanarudi kwenye madhehebu yao na makanisa yao. Kwa hiyo sisi hatujaja hapa kuintroduce labda kunafunguliwa tawi au kwa ajili ya kanisa, hapana.
Okay.
Hatujaja kufanya vitu kama hivyo. Tumekuja tu kumintroduce yeye na kuwainsist watu waangalie kwenye vipindi vya kwake, ili vinapoenda hewani watu wajue huduma yake, na ikiwezekana kama kuna mtu anaweza kwenda kuhudhuria ibada yake kule Uganda, anakaribishwa, kwa sababu ni open, sio jengo, ni wako tu kwenye ground. Kwa hiyo wanafanya ibada za namna hiyo.
Okay. Sasa tena nilikuwa nataka nije kwa upande wako ukiwa kama mwenyeji wa Tanga. Mimi naweza nikaamini kwamba wewe ukiwa kama mwenyeji basi ndio umekuja na wageni, si ndio bwana? Sasa anatokea mkazi wa Tanga ambaye amevutiwa na hii huduma. Ni hatua zipi ambazo mnaweza mkamsaidia?
Tutakachomsaidia zaidi ni mambo ya contract. Sasa hivi bado tumeweka tu taratibu za contract kwa njia ya WW, hiyo kwa njia ya internet, tunawasiliana nao kule direct. Lakini kama mtu anahitaji labda kucontact na mimi, inawezekana nikamdirect jinsi ya kwenda kule, kama mtu anahitaji msaada wa kule. Lakini ingekuwa vyema zaidi kwamba kuwe na kuwa contract, maana wao wana kimtandao zaidi. Tutarusha mitandao yake ya huduma hii, watakaporusha ukichukua ile mitandao, kwa hiyo watakuwa unawasiliana nao kwa njia ya internet, maana kule watakuwa wanakuandalia mahali pa kufikia, utafikaje pale katika ile huduma, watakudirect.
Okay.
Ila cha msingi zaidi ni kwamba tunataka watu wafuatilie kwenye TV, wahudumiwe kwa njia ya television. Sasa ndio njia rahisi,
Yeah.
Sawa
wahudumiwe kwa njia ya television, na ndio maana tumekuja hapa Tanga Television ili watu waangalie kwenye TV, wafuatilie huduma yake kwenye TV. Ile kwa kuangalia tu kwenye TV mtu utakuwa unahudumiwa zaidi.
sawa sawa.
Sio lazima mpaka umuone yeye, lakini ukifuatilia kipindi na mafundisho ya kwake utapata huduma zaidi ya kiroho.
Okay.
Yeah, labda na kwa kuongezea, naweza kusema kwamba kipindi hiki tunamtambulisha Prophet Elvis Mbonye na ni neema iliyokuja Tanzania.
Naam. Ndio.
Ili kwamba kila Mtanzania aweze kufahamu kwamba kuna nabii aliyeko Uganda ambaye Mungu amemkabidhi majukumu fulani ambayo inabeba nguvu ya unabii. Na zaidi ya hapo ni kwamba hata inamaanisha kuna kipindi ambacho ataweza kufika Tanzania. Kwa tunamtambulisha ili hata atakapotoa kwenye anga la Tanzania itakuwa inamtambua kabisa na Watanzania watakuwa wanamtambua, itakuwa ni vyepesi zaidi kumfikia.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Mimi labda nisalie kwanza kwako, ukiwa kama kijana, tunaona kwamba huduma hii kwa sasa inatoka katika, kama alivyosema mzee wangu kwamba bado haijaletwa rasmi hapa Tanga, kwamba tumekuja kutaka tufungue tawi. La hasha. Lakini tumekuja kuwatambulishia wakazi wa Tanga na Watanzania kwamba kuna huduma ambayo inaendelea na iko worldwide, si ndivyo? Sasa ningependa kwa pia uweze kuzungumza na vijana wenzako. Sawa. Mitandao ya kijamii ipo, lakini pia mnatoa hii huduma sasa hivi kwa kutumia hizi digital platforms.
Naona kuna website hapa ya kuweza kuifuata ili kupata huduma ile pale. Si wote ambao akishika smartphone anaweza kuingia katika mambo muhimu kama hayo, lakini watu wana shida za kiroho. Karibu ndugu yangu.
Mimi kwa kusema hapo naweza kusema na vijana hapo kwamba unapompokea nabii kuna thawabu ya nabii. Na vijana ambao maana tukitumia platform hizi hapa, kama tuna platform ya upande wa YouTube, tuna Facebook na tuna Instagram, tuna Twitter na tuna website ambayo ni www.prophetelvis, ambao unaweza kutumia kuweza kuona kazi ambazo Prophet Elvis Mbonye anazifanya, na pia yeye ni kijana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukahamasika na pia ukabadilika kulingana utakavyoona wa vijana wengine wanavyohudumiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, asante. Na rejea kwako mtumishi Leonard. Uligusia mwanzo kwamba kuna tabiri kubwa sana nabii aliweza kuzitoa na zikaweza kuonekana impact, lakini pia kuna shuhuda nyingi sana ambazo watu hushuhudia matendo ambayo Mungu ameyafanya kutumia mkono wa mtumishi wake. Tuthibitishie sisi ambao tuweza kufahamu hayo yote awali.
Yeah, asante.
Karibu.
Na chochote Prophet Elvis anafanyanga anaekanga kwa record ambao ni hiyo platform YouTube. Hiyo unabii yote ambao ametabiri iko kwa YouTube. Unabii yote yenye ametabiri iko kwa Instagram, zote iko kwa record. Ametabiri kwa nchi, ni nabii, si nabii wa taifa tu, ni nabii wa mataifa. Hiyo ndio maana hata amesema abariki nchi ya Tanzania, wabarikiwe katika nguvu ya unabii. Hiyo ndio maana kipindi ambayo inarukanga kila Jumapili kwa East Africa Television inaitwa Nguvu ya Unabii. Na faida ya kupokea hii nguvu ya unabii ni wakati anatabiri na inatendeka. Na the benefits of following Prophet Elvis Mbonye ni wakati nikisema saa hii nchi inatamani ijue kesho yake.
Of course.
Hata wewe unatamani ujue kesho yako iko aje. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe akiwa Mungu wetu akatuma watumishi ambao anawanenea kuhusu yale ambao yatakuja kesho au yatatukia kesho, na ni njia gani inabidi tutumie au kupita ili tufanikiwe. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba amini Mungu utathibitika, lakini amini manabii wake ili ufanikiwe. Mafanikio ya nchi, mafanikio ya jamii, mafanikio ya kila mtu iko katika kusikia na kumwamini nabii. Na ndio maana utajuaje huyu ni nabii wa Mungu? Ni wakati ananena na inakuja tendeka.
Of course.
Na chochote Prophet Elvis anafanyanga anaweka kwa records ambayo iko kwa YouTube, iko kwa Facebook, iko kila mahali. Na tumebarikiwa sana sisi watu wa Tanzania au wa Tanzania kupokea huyu nabii. Maana hata miaka 7 iliyopita alitabiri akasema ya kwamba ninaona kutakuwa na rais ambao atatokezea anaitwa Magufuli kwa nchi ya Tanzania, na atakapokuja mabadiliko mengi ya mafanikio itaanza. Na kweli ikatimia. Ametabiri kuhusu UK Boris Johnson. Ametabiri kuhusu Trump ndiye achukue. Ametabiri Kenya Uhuru Kenyatta. Ametabiri nchi mingi ambao hata nikikwambia iko kwa record zote. Si kitu ambao tunasema tu ametabiri. Ukienda kwa YouTube yake unabii ya mainchi mingi ambao amesema inatimianga. Ametabiri kuhusu majamii, ye utafaidika ukikuwa jamii ukifuata ye, ukiwa the community, ukiwa in the political class, on the religion class, kuna manufaa kumfuata yeye.
Okay, la mtumishi, labda tungependa kuweza kufahamu kutoka kwako mtumishi Leonard. Nilikuwa natafakari kitu wakati unajaribu kuelezea mambo makubwa ambayo yameshaweza kufanyika kwa kupitia nabii. Nikawa nawaza kitu kwa tukirejea hata katika maandiko kwenye Biblia, tukaona kuna wakati Yusufu alitoa mchango mkubwa sana katika serikali ya wakati ule, akaenda akamwambia andaa kwenye ghala vyakula vya kutosha, manake njaa inakuja huko.
Yeah.
Unabii na uwepo wa manabii katika serikali zetu za sasa hivi, unadhani zina mchango gani katika kuweza kuhakikisha kwamba hata mambo yajayo mkishirikiana na serikali mnakuja kufanikisha hali nzuri katika mataifa?
Cha kwanza ya hiyo, Ni kwamba katika mtaratibu wa dunia vile Mungu aliandika kwa Biblia, ukiona mfalme lazima kuwe nabii. Hiyo ndivyo principle ya Mungu. Katika masuala ya utawala, ukiona mfalme lazima nabii yuko. Na ndio maana tunashukuru Mungu kwa Prophet Elvis ambao ni nabii Mungu amemthibitisha katika kila neno ambao ananena, ambao chochote ananenanga inatendeka. Kwa Kiingereza inasema to the letter. Yeah? Na ni wakati Mungu amekumbuka nchi ya Tanzania kwa kulete huyu nabii, na chochote ananena inatimia. Na ndio maana ni vizuri ya kwamba wakati Mungu anatuma nabii, Biblia inasema umpokee. Ukimpokea utapokea thawabu ya unabii. Na ndio maana ni vizuri Tanzania tukiwa nchi, viongozi, majamii, kanisa na hata kila mtu, ukipokea nabii, thawabu ya unabii itakuja kwako.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, labda tukihama upande huo ni labda nikazie kidogo hapo kwamba kuna wakati tunasema kuna mtu anaweza akaja anakuwa na imani mbili. Yaani mtu anakuwa vuguvugu, moto si moto, hivi na vile. Mwisho siku kaja kupata huduma ya nabii lakini haikuweza kukidhi katika ile shida yake yeye. Anakuja kusema si huduma sahihi, manake sikuweza kufanikiwa. Mtu aweze kupata msaada wa kiroho katika huduma za kinabii kama hivyo, sharti hasa azingatie nini?
Kitu cha kwanza, kuna manabii wengi
Naam.
lakini kazi waliopewa ni tofauti. Cha pili, kuna viwango vya manabii. Kila nabii akona kiwango cha kwake aliyopewa au aliyokubaliwa na Mungu. Na kuna viwango ya manabii ambao haitegemei au haitajalisha wewe uamini usiamini, kile amenena neno lake litatimia.
Hivi
Na ndio huyu Prophet Elvis, kazi yake ananena, ujue usijue, uamini usiamini, chochote amenena itatendeka.
inakuwa vile.
Hiyo ndio maana kipindi ambayo tuko nayo inaitwa nguvu ya unabii. Wewe mwenyewe utaona nguvu ndani ya kile amenena na mwishowe utaamini ya kwamba kumbe hii ni Mungu.
Sawa sawa.
Labda niongezee hapo kwamba katika manabii kuna manabii ambao wanajiita manabii lakini si manabii.
Karibu mtumishi.
Wako watu ambao wanaingia kwenye ofisi ya manabii lakini si manabii. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa si manabii ni kwamba atakachokisema, je, kitatokea? Hiyo ndio kipimo cha manabii. Alafu kuna nabii, kwa mfano nabii huyu wetu Prophet Elvis Mbonye, yeye amefika kwenye level ya manabii wale wa kimataifa, kwamba anaweza kuongea kwa habari ya nchi fulani kabla hakijatokea. Anaweza kusema kwamba naona kuna ndege inaanguka kwenye nchi fulani na itatokea hivyo hivyo. Unajua kabisa level yake ilivyo. Kama alivyokuwa amesema kwamba kabla uchaguzi ulipokuwa hujatokea hapa Tanzania, alitoa unabii akasema naona kuna mtu anaitwa Magufuli anashika nchi ya Tanzania na ataenda kubadilisha uchumi wa Tanzania, na ikatokea hivyo hivyo alivyonena. Na rekodi zipo, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia kwenye Facebook utapata hizo habari na tarehe alizozitoa. Sio kwamba ni kitu cha kubahatisha, yaani tarehe zile alizotoa ule unabii na vile ilivyotokea na hata sasa hivi na jina kabisa.
Ndiyo. Na alitaja na jina kabisa.
Unaona sasa, huyu ndio unasema huyu ni nabii wa kimataifa ambaye Mungu amemuinua. Sasa acha wale ambao tunaweza kusema mimi ni nabii, alafu anakuja mtu anasema anamhudumia kwamba mimi ni nabii, alafu anaongea mambo yake, alafu unakuta ni ya uongo na unakuta hayatimii. Hujamsaidia mtu kwa jinsi hiyo. Lakini sio kwamba hakuna manabii, manabii wapo na wapo hata makanisani, na wengine hawajiiti kwamba ni manabii, lakini ni manabii ambao Mungu anaonyesha vitu mbalimbali, kwamba Mungu anamuonyesha kwamba muangalie baba yule pale ana matatizo haya na haya na haya na haya, na akienda pale kwamba Bwana Mungu ameniambia kuna hili na hili na hili na hili na hili linakuja, na linatokea kweli. Huyu ni nabii, lakini kwenye level ya kwake ya unabii, kwamba Mungu amempa kwenye level labda ya watu, baadhi ya watu ndani pale, hajafikia kwenye level fulani. Sasa tunapozungumzia habari ya Prophet Elvis Mbonye, Yaani yeye ameshatoka kwenye level ile ya chini, ni nabii mmoja ambaye yuko juu, yuko kwenye level ya juu na anachokiongea ni cha kimataifa. Ukifikia kwamba mtu anaongea mambo ya nchi, na hata sasa bado tu Mungu anamtumia kwenye hiyo system ya namna hiyo. Hata kwenye habari ya ugonjwa wa Korona, Elvis Mungu alimuonyesha kabla Korona haijaja, na akatoa unabii akasema kwamba unaona kuna ugonjwa unakuja na unaanzia
Okay.
China.
China, na akasema kabisa, lakini huu ugonjwa utashindwa kwa kishindo kikubwa, na imetokea hivyo ilivyo.
Kubwa.
Unaona hata nchi yetu ya Tanzania tumeshinda Korona kwa kishindo kikubwa, ambao watu wanatumia akili, wanatumia nini, lakini hawana solution. Lakini unaona solution ilipo tu kwa Mungu, lakini ni unabii umetoka. Sasa vile unazungumzia kwamba Yusufu alitoa kitu cha mbeleni, alikuwa ni nabii. Sio kwamba manabii hawapo, wapo mpaka leo hii. Ingawa wako watu wanasema kwamba hakuna manabii sasa hivi. Manabii walikuwa kwa kipindi cha nyuma. Ina maana Mungu ni wa nyuma, sio wa sasa. Watu ni wale wale na wanatakiwa waongozwe na manabii, kwa sababu Mungu alipoweka rais au alipoweka mfalme alimweka na nabii. Mfalme alikuwa hafanyi kitu mpaka consult nabii, amfuate nabii kwamba je, twende tukapigane vita au tusende? Nabii anasema usiende. Ukisoma pale kuna Biblia inasema katika wafalme walikaa wakakusanya wakataka kwenda kupigana vita. Walipotaka kupigana vita sema tumuulize, anasema hakuna nabii tumuulize. Wakasema, wakamuuliza nabii, manabii wengine wakasema nendeni mkapigane. Sasa nendeni mkapigane. Baadaye akasema lakini hakuna nabii mwingine aliyobakia. Sema yupo mwingine lakini anabashiri uongo. Akasema hebu muulizeni huyo. Alipokuja akasema msiende, niliona mkikimbia mbele za maadui yenu, vitu kama hivyo. Unaona? Lakini unaona kile alichokiongea yule nabii kikawa kweli. Wale watu walipokusanya wakasema huyu nabii mmoja huyu ameongea uongo, hawa wengi wameongea kweli. Mwishowe wakasema twende tukapigane vita. Kilichotokea wakapigwa kwa sababu alienda kinyume na nabii. Sasa nabii ni mtu ambaye Mungu anamuonyesha mambo ya mbeleni zaidi kwamba kuna hili linaenda kutokea.
Okay.
Labda kwa kuongezea, kama nilivyosikia swali lako kwamba kama mtu akatokea akaenda kwenye huduma ya kinabii alafu akaondoka baadaye akasema kwamba hajasaidika. Kwanza niseme kwamba yamkini sio imani ilimpeleka, kwa sababu imani yoyote huja kwa kusikia. Kile unachokisikia ndicho kinachokupeleka pale mahali husika ambapo umesikia. Na kama ni imani imekupeleka, ina maana katika masuala ya imani tunatarajia kitu kwamba kama nimekutana na Prophet Elvis Mbonye, nimesikia kitu, ana package ya kwangu, atakaposema ina maana neno lolote tayari limekuwa la kwako. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo kama mtu akienda pale akaondoka akasema mengine, ni kwamba yule mtu sio imani imempeleka.
Okay.
Yeah.
Na kingine ndio maana sisi tumekuja hapa kuwahimiza watu wamfuatilie huyu Prophet Elvis Mbonye. Kwa sababu Prophet Elvis Mbonye si mpaka akutolee unabii. Mafundisho yake tu ni unabii tosha. Ukifuatilia tu yale mafundisho yake hautabaki hivyo ulivyo. Yaani utajikuta kabisa wakati anafundisha utakuta anaongea na wewe direct.
Okay.
Na ukifuatilia yale mafundisho na ukiwa na imani kwa yale mafundisho utajikuta kuna mambo yatafunguka mengi tu. Unaweza ukawa una uwezo wa kwenda kwake kuonana naye personal. Unaweza ukawa una uwezo wa kwenda huko Uganda. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuweka imani. Imani tu ndio inayotakiwa na kumfuatilia kwenye TV.
Amen.
Tutakapokuweko kwenye TV ya Tanga, maana hapa pia tumekuja kuintroduce kwa sababu tuna mpango wa kununua kipindi hapa.
Okay.
Tutakuwa na hewani kwenye kipindi cha Tanga Television.
Okay.
Na tukiwa na kipindi cha Tanga Television, na wahusia wote watazamaji wa Tanga Television, msiache kumfuatilia. Mfuatilie, kuna kitu kitafanyika kikubwa. Tunatumia gharama kwa ajili ya kuwafikia watu kwa njia ya TV. Na pia kama wewe unaweza kufuatilia kwenye mtandao, mfuatilie kwenye YouTube, fuatilia mafundisho yake kwenye YouTube. Kwenye YouTube ukichukua tukiandika Prophet Elvis Mbonye, utaipata nani yake.
This Mbonye.
Ukishaipata mfuatilie, au mfuatilie kwenye Facebook. Facebook ukiandika tu Prophet Elvis Mbonye atakuja. Akija pale, hebu mfuatilie mafundisho yake. Na kama wewe hauna YouTube, hauna Facebook, basi kwenye vipindi ambavyo tutakao kutangaza kwa Tanga Television, kuna East Africa.
East Africa.
Sasa vile vipindi hakikisha unavifuatilia.
Utaona kabisa ukifuatilia mafundisho yake, utaona kuna kitu kitajengeka kwako na utamwona jinsi anavyoongea na wewe.
Sawa sawa. Asante sana. Labda tukielekea kabisa ukingoni mwa kipindi hiki, mtazamaji wa Tanga Television, tulikuwa tukijadili kuhusiana na masuala mazima ya huduma ambayo inaendeshwa na Nabii Elvis Mbonye kutoka kule nchini Uganda. Ninazungumza nao kwa siku ya leo ni wawakilishi wa huduma hii hapa nchini Tanzania. Kama kuna lolote la kuweza kumshirikisha mtazamaji wa Tanga Television, tukielekea kabisa ukingoni mwa kipindi hiki, kwa nafasi zenu, karibu.
Tungependa tu kuhimiza tuangalie kila Jumapili, hata Jumapili ya kesho saa 2:30 hadi saa 3 kwa East Africa Television tuko pale.
Naam.
Prophet Elvis ana hudumu pale. Tungependa tu kuhimiza watu kuhusu nabii huyu Prophet Elvis Mbonye. Ametumwa kwa ajili yetu, ametumwa kwa ajili yako, ametumwa kwa ajili ya Tanzania, ametumwa kwa ajili ya kila mtu Tanzania.
Sawa sawa. Mtumishi, karibu.
Na mimi pia nagusia hapo hapo na kukazania hapo hapo ya kwamba tusiache kumfuatilia huyu mtumishi wa Mungu Elvis Mbonye. Mfuatilie kwa njia zote. Tutawatangazia pia hapa kipindi chetu cha Tanga kwa Tanga Television kitakuwa kinarushwa lini. Tumfuatilie sana mtumishi wa Mungu Elvis Mbonye kwenye kipindi cha YouTube, na pia tutakuwa na kipindi hapa Tanga Television tutakapotangaza kwenye kile kipindi cha Tanga Television na muda ule ulioko. Mfuatilie, utaona mafundisho yake jinsi yalivyo na utaona jinsi anavyofanya huduma hiyo. Pia napenda kuwasia mtazamaji wa Tanga Television, keep watch Tanga Television.
Okay. Hilo usisahau. Anasema usiache kuendelea kutazama Tanga Television, mambo mazuri kama haya hapa ni mahali pake. Mtumishi, karibu.
Yeah, mimi niseme napenda kusema kwamba naomba umfuatilie Prophet Elvis Mbonye, ni nabii wa kizazi cha sasa na amebeba neno la inaloitwa kwamba nguvu ya unabii. Yeah. Inaweza ikabadilisha maisha kwako, na pia endelea kufuatilia Tanga Television.
Amen.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Tanga Television, tulikuwa tukizungumza na wawakilishi wa huduma hii kama tulivyoweza sasa kufahamu kwa kina kuhusiana na huduma ambayo inaendeshwa na Nabii Elvis Mbonye kutoka kule nchini Uganda. Mimi ni Julius Msagati, kwa wote tangu pale mwanzo mpaka sasa tamati mwa kipindi hiki. Nyuma ya kamera mpiga picha ni Elias Mzava. Mpaka pale next time tukutane tena hapa hapa Tanga Television. Usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kupata habari na vipindi vya elimu kama hivi hapa. Asante, kuwa na siku njema.